Watatupimia
Anga.
Mpaka ngapi?
Bebe.
Sogea sasa pembeni.
Bebe.
Kukamata ma mesures anthropometriques zinatusaidiaka kuyua kama mtoto anagonjwa au hagonjwa. Ndio tunasema malnutrition aiguë sévère au malnutrition aiguë modérée. Ma mesures anthropométriques zinatusaidiaka kufa dépistage kuko toise, périmètre brachial au MUAC.
Dota.
Maman, ça ne va pas durer.
Sagisi mko tuona na équipe yangu tuko nafaa dépistage passif. Dépistage passif ni sa patient ye peke anakuya kwa hopitali analeta mgonjwa, ndio kwe banakuya juu vaccin, mais ile kutola vaccin tunafaa dépistage mule musale ya vaccin tuna tu, iko sa tuna ona makaza mupya akwa malnutrition aiguë sévère anaweza kuya ku vaccin mais déjà tunamu.
Nyorosha mguu.
135.
Nyote mnajua soma tableau ya rapport poids pour taille.
Taille banaonaka poids yake. Hii ni taille hii, kisha unakuwa ni hivi.
Taille kwanza.
Unaona? Poids yake ni 73.
Poa.
Taille plutôt 73.
Kisha itafute sasa.
Tafuta 73 hapa huku.
Huku au huku au nageuza.
73.
Ah, acha yeye peke. Wewe ulisema unajua.
Tafuta 73.
Wewe si unajua. Unajua?
Ndio.
Eh.
Kune mwacha ataipata ipo.
Okay. Kisha na poids yake ni 8 kilo. Tafuta 8 kilo. Mwile ile kolone ya mu.
Ile kolone.
Kisha iko mkombie. Poids pour taille yake ni combien?
Ma mesures anthropométriques zinatusaidiaka kuyua kama mtoto anagonjwa bwaki au kama iko mu normal. Ma mesures anthropométriques ze tunatumikishaka ku hôpital sawa nutritionniste, kuko balance ya kutusaidia kupima vilo, kunakuwa MUAC kutusaidia kupima périmètre brachial, kunakuwa toise yenye inatusaidia kupima burefu na kunakuwa indice poids pour taille. Mimi naweza sema MUAC na huko batu ya bayue ndaionyesha hii njo MUAC. Mtoto akishafika ikaiko ku rouge maki iko inférieure ya 115 millimètre, 115 mm ule tunasema iko na malnutrition aiguë sévère. Sa iko hapa ku 125 tunasema iko na malnutrition aiguë modérée. Donc siko katikati ya 115 na 125, umu katikati tunasema iko na malnutrition aiguë modérée. Akisha kuwa supérieure ya 125 hapa tunasema iko mu normal. Maana mama sa mtoto wako iko mu vert, tunamusolicitake, tunamupatia courage, tunamwambia kana kulisha mtoto wake aye naye bako mu jaune, Njo umu mu jaune njo natuma tunafaa kwanza dépistage actif, baja ba santé banapita mu quartier bako nafa dépistage juu basaidia awa bako mu jaune basikie anguka umo mu rouge mu malnutrition aiguë sévère. Hii njo MUAC inasaidia kupima mtoto mu mkono. Tunapima batoto ba miezi 6 kupanda, njo tunaitilizakeko hii MUAC. Yengine ni hii poids pour taille. Sasa kisi niliwaambia poids pour taille, kisi unasikia kuko poids na taille. Tunapimaka taille na toise. Tukishamaliza pima taille, tunapima na poids na balance. Tukishayua poids ya mtoto, tunayua bilo vyake vyebiko juste, tunapima na taille. Hii yayo mtoto mwenye iko supérieur ya 87 cm tunampimaka position debout, mwenye iko supérieur na nasimama. Mwenye iko inférieur ku toise inférieur ya 87 cm tunampima position couché na analala chini. Maana hapa tushamaza pima taille, huku ni taille, tukishamaliza ipima
Utatoka wapi? Utatoka wapi? Utatoka Minova, si vile? Mwingine
je hapa tunasema iko inférieur ya moins 3 Z score, iko na malnutrition aiguë sévère. Maana hii inatusaidiaka kuyua kama mtoto tutamréférer wapi wapi kwa batamprendre en charge, kama ni mu INTI, kama ni
Ulishamuuliza kama alinipatisha mtoto niko na mimi. Nani haiko questionnaire hamna.
Wacha mwenye video.
mu INTA au INS. Hii njo ma mesures anthropométriques. Nutritionniste mzuri wenye iko bien formé anapashwa yua kamata ma mesure, anapashwa yua ma mesures anthropométriques na kuziutiliser. Jule njo un vrai nutritionniste.
Acha vile kibe. Anagonjwa haika.
Tukishamaliza fa dépistage, tunawaka mtoto wako iko na malnutrition aiguë sévère au aiguë modérée. Na wakumbushe ke malnutrition aiguë sévère iko tuseme kama mara pili ka tuseme kwa malnutrition aiguë sévère avec appétit et sa complication médicale, bale banaendaka mu INTA. Malnutrition aiguë sévère avec complication et l'anorexie, manque d'appétit, ule tunamtia mu INTI. Mu UNS munaendaka ba malnutrition aiguë modérée.
Sikupiche, siku piche.
Hapa ni 9.1 9 kilo. Hizi ni 9 kilo make yake iko inférieur.
Inferieur.
Tukishamaliza faire le dépistage, tunakuta mtoto wako iko mu jaune, tunafahamu moyen possible asike tombe umo mu rouge, tunamupatia ma supplément ule tunapana masoso, ma pamplemousse, juu mtoto akuwe en bonne santé, arudie ku normal. Tunapatiaka education nutritionnelle kumuzazi, tunamshauria na gisi mamwai zinapishana. Unaweza ona vitu biko facile mais vinapishana muzengine mafaso juu mwaye yenye mie niko nayo haiko njo mwaye yenye uko nayo na haiko njo mwaye yenye mwingine iko nayo. Amingi uko banaanguka malnutrition juu hawayue piga, wanapenda sana monotonie. Anaweza kuwa anapenda anakula chakula ya mzuri ya bien mais anekula kila siku ile chakula inafika siku haitamuongezea kitu, inabakia tu sagisi hakufaa kitu, haitaongezea kitu mumwili. Unakutana mtoto asha vimba machafu. Kuko malnutrition inakuwa visible bila hata kuutiliser mami wake au kwa portail hautaviutiliser, mais tunaona cheveux ishakuwa décoloré, machafu ishavimba. Vile vyote vinaonyesha ke mtoto iko na bwaki, hana appétit, unaona. Maana pale sie tunafaa tunapana education nutritionnelle kwa mzazi, tunamuuliza ma question, mtoto anakulaka aye, anakula mara ngapi kusiku, chakula gani zenye unaopenda mpatia, eske anakuwa na appétit, ha? Anatuambia yote juu na sisi tupate mwanzo ya kumshauri.
MSF, Médecins Sans Frontières.
Munipe kwanza muda, munipe muda, si vile? Munipe muda na bafasiria sasa mimi nafika kwa hii abbreviation. Sawa? Tunataanza sasa. Tunataka kuwa mu learning by doing. Tunataka fundisha mu learning by doing, qui signifie apprendre en agissant.
Ni kushukuru wewe mwenyewe ulikuwa na sie kuanza mwanzo si kwenye video inafika. Kama hauyajiabonner ku chaîne yetu ya Chakula Safi Plus, ponda kusubscribe au kusabonner, kisha ponde ku j'aime. Kama uko na ulizo itie mu commentaire, na ikiwezekana upartage video kwa rafiki yako. Jinangu Lutte Nione Kiban.
Bare bisi hapa isensa tunafika atre mulima ndo.
Tunashuka.
Mimi kwa sensa kunifikisha kwetu. Kisha nini?
Wende kwenu.
Bo. Twende basi.